Habari ya leo tena mpenzi mtazamaji Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha katika kipindi cha Nyuma ya Muziki ambacho juma lililopita ulipata utangulizi wa kuweza kujua vitu vya muhimu sana ambavyo mwanamuziki anastahili kuvijua vinavyotokea nyuma ya kile ambacho unakisikia kupitia masikio yako. Tulipata kujua gani, yani melody ni kitu gani, tulipata kujua mwafaka, yani harmony ni kitu gani, tulipata kujua vile vile mkongosio, yani rhythm ni kitu gani. Na muda si mrefu nitakuelekeza darasani pale Tasuba ambapo utakutana na Mwalimu Kaare, mkufunzi wa muziki, na wanafunzi ambao wataendeleza darasa mahali ambapo liliishia. Na leo tunajifunza vitu vile vile, lakini sehemu ya pili ikiwa imezama ndani zaidi, na ninaamini kwamba utaweza kuelewa. Nikufahamishe tu kwamba baada ya kipindi kimoja cha ziada utaweza kuuliza maswali yako mbashara na utajibiwa na walimu wa muziki hapa hapa. Kaa nasi.
Karibu tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Nyuma ya Muziki. Kwa nini Nyuma ya Muziki? Muziki kama kitu ambacho wengi tunakipenda, tunatamani tuweze pia kufahamu nini hasa huwa kinatokea au kinafanywa na wanamuziki mpaka tunauona au kusikia muziki tukiwa tunafurahia na kuburudishwa na kufundishwa kupitia muziki huo. Kipindi kilichopita nilikuwa pamoja nawe, kwa majina naitwa Mwalimu Heri Chikoba Kaare, lakini pia nilikuwa na wanafunzi ambao ni wanafunzi wenzako, wanafunzi wangu, ambapo mwanafunzi wa kwanza ni mwanafunzi anaitwa Sumwa. Nitaomba uweze kunyoosha mkono wako kidogo Sumwa, tukuone. Asante sana. Na mwanafunzi anayefuata ni Rafiki Suzi. Watu wanakaribia kufanana. Suzi, asante sana Suzi. Anayefuatia hapa jirani ni Rafiki, unaweza kunyoosha mkono akuone. Asante sana. Tunaye pia mzee wetu Bushu Yanga Yanga, unaweza kuona huyu ndiye Bushu Alan. Asante wanafunzi makini, karibuni sana kwenye kipindi hiki. Tunaendelea kujifunza kuhusiana na muziki na hasa kile kinachotokea nyuma ya muziki, kwa maana ya maandalizi hasa mpaka muziki unakufikia. Unasema muziki mzuri huu, muziki mtamu na upenda huu, si upendi, lakini nini kinachotokea huku nyuma mpaka uweze kuhisi au kutafakari kwa namna hiyo. Katika kipindi cha kwanza tuliangalia mambo matatu yanayohusu muziki au yanayounda muziki, na neno la kwanza ilikuwa ni melodia au melody kwa Kiingereza, lakini gani ndio neno zuri kwa Kiswahili. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya muziki au kitu kinachounda muziki cha pili tukasema ni harmony, mwafaka, sauti zaidi ya moja zinapoimbwa kwa wakati mmoja. Na jambo la tatu tukasema ni rhythm, lakini pia inaitwa mkongosio kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hayo mambo matatu, melody, gani unaweza ukaita harmony kwa Kiswahili mwafaka, au rhythm mkongosio. Mara nyingi yanatumika kwa namna hiyo, tunaweza kuwa tunayachanganya, lakini kwa tafsiri yake sahihi tuliyoamua kuitumia hapa ni hiyo. Karibu sana. Kwa kipindi cha kwanza tulisema unaposema melody au melodia gani, ni ile sauti kiongozi. Mara nyingi tunapoimba ni ile sauti inayobaki akilini au kwenye masikio wimbo unapokuwa umeisha, na ndiyo hasa ya kwanza kutungwa. Tunaposema huyu ni mtunzi wa nyimbo, tunamaanisha ni yule anayeweza kutengeneza hiyo sauti inayotangulia sauti nyingine. Yaweza kama tunaopenda kuimba kwaya au hata kanisani, vyovyote, mara nyingi sauti ya kwanza, nimesema mara nyingi, kwa ukweli si wakati wote. Ile sauti ya kwanza wanaoimba kina mama huwa ndiyo sauti kiongozi, na ile sauti ya pili wanaoimba kina mama pia kina dada, na sauti ya tatu wanaimba mara nyingi wanaume wavulana, na sauti ya nne pia kina baba. Sasa zile sauti zinazoongezeka ya pili, ya tatu na ya nne zenyewe ndio zinazoitwa mwafaka, zinakuwepo kuisaidia hii sauti kiongozi ili iweze kufanya vizuri zaidi katika kusikika na kuleta ladha ya muziki. Na tulijifunza pia kuhusiana na rhythm, mkongosio. Tukasema mkongosio Wenyewe ni vile ambavyo wimbo unatiririka. Wimbo unaanza, kuna sehemu unavuta kwa muda fulani, kuna sehemu unakwenda haraka haraka. Sasa ni nini kinachosababisha unaenda haraka au taratibu, na unajuaje hapa ni taratibu au hapa niende kwa haraka? Ndio hiyo rhythm, ni maumbo yanatumika, yanakuwa yamechorwa. Wengi wanapenda kuita vilungu. Kwa kweli vile vinatuonesha ni wapi niweze kuwahi, ni wapi nichelewe, na niweze kuruka sehemu gani, hata ni wapi ninyamaze. Wakati mwingine tunanyamaza, si wakati wote tunaimba, kuna wakati tunanyamaza pia. Ni sehemu ya hivyo vilungu vinaonesha namna ya kunyamaza, namna ya kuimba kwa kuwahi na kuchelewa. Kwa karibu tena katika somo la leo tunapoviendeleza hivi vitu kuvitofautisha zaidi, na huenda ukaanza hata leo kuweza kuimba na kugundua makosa au utamu au uzuri fulani kwenye nyimbo zako ulizo nazo. Kwa kama unacho kile kitabu kikubwa, hata kile kidogo, japo natamani sana utumie kile kitabu kikubwa, kiweke mezani ili tuweze kwenda pamoja tunapojifunza tena sehemu nyingine ya pili ya nyuma ya muziki, kile kinachotokea katika muziki wetu. Sasa tutaanza na, ili tuweze kwenda vizuri, tutaanza na rhythm kwa sasa, ili tuongeze kitu fulani, alafu baada ya hapo ndipo tutarudi tena kule kwenye melody ili mambo yaweze kukaa vizuri. Siku ya kwanza tulijifunza kwamba tunalo umbo la kwanza ambalo tunaliita noti nzima, tulichora kwa namna hiyo na tukasema hili lina urefu fulani. Hii ni noti ambayo ina urefu fulani hivi, lakini noti ya pili tuliyoichora na kujifunza ni hii ambayo tunaita ni nusu noti. Nusu noti. Na siku ya kwanza tulijifunza hizi noti tatu tu pamoja na hii ninayoichora sasa unayoiandika ambayo yenyewe inaitwa robo noti. Sasa siku ya leo tutaongeza noti nyingine ili turahisishie zaidi kwenye kujifunza kwetu. Tutaongeza noti hii ambayo yenyewe inaitwa kinane. Yenyewe inaitwa kinane. Noti ya kwanza inaitwa noti nzima. Kuna majina pia ya Kiingereza yanaweza yakatumika. Waingereza wanasema semi bref, lakini Wamarekani wao wanapenda kusema whole note, noti nzima ambayo nafikiri ndio tuitafsiri sisi kwa Kiswahili. Na hii noti ya pili ambayo tunasema ni nusu noti, Wamarekani wao wanasema ni half note. Wenzetu Waingereza nao na Kiingereza chao wanasema ni minim. Sasa unaweza ukasoma vitabu mbalimbali vikawa vinatofautisha haya majina, lakini kwa sasa ya kwetu ya Kiswahili yanatufaa: noti nzima, nusu noti, robo noti, kinane. Sasa tulisema hizi noti zote zina urefu fulani, na huo urefu una uhusiano na jinsi tulivyoziweka hapa. Hii noti ya robo noti labda tuanze nayo. Nimeichagua makusudi, yenye tunasema ina pigo moja tu, pigo moja. Sasa tunaposema pigo moja maana yake ni siku ile tulitumia makofi kujifunza au kuonesha jinsi mapigo yake yalivyo, na niwaombe wanafunzi wangu watupigie sasa hii robo noti. Naamini mnakumbuka. Sasa tukapiga, tuzipige robo noti hizi kama nne hivi, tujaribu kuzipiga, tuanze. Sasa msipoongea tunakuwa hatuwaelewi, lazima tuhesabu ile moja moja moja. Tuanze. Asante. Kwa hapo zimepigwa robo noti nne, moja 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 moja, zikawa jumla nne. Ndio labda tuziweke kwa namna hii hapa ili iweze kueleweka alivyokuwa anapiga moja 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 moja. Turudie tena. Hivyo ndivyo jinsi zinavyokwenda hizi robo noti. Sasa ukitaka kupiga hii noti nzima utafanyaje? Yenyewe ni ndefu, kama ni mstari ni mrefu kidogo, tofauti na hii ambayo ni robo noti, inawezekana yenyewe ni fupi kiasi hiki. Sasa hii robo noti yenyewe ni ndefu, labda kuanzia hapa mpaka hapa, kama nilivyochora huu mstari wangu, tutajaribu kufikiria hivyo. Sasa uwezi ukapiga kofi likaanzia hapa likafika hapa mwisho, tukasema utalazimika kuhesabu kama tulivyohesabu hapa. Sasa urefu wa hii noti nzima, hawa wataalamu wa muziki walishatuwekea kwamba unahitaji hizi robo noti nne. Ukiwa na hizi robo noti nne ukaziunganisha, ndipo unakuwa umepata hii noti nzima ngapi? Moja. Kwa lugha nyingine watu tunasema hii noti nzima yenyewe ni mapigo manne. Kwa ukweli tunamaanisha unahitaji mapigo manne ya robo noti ndipo upate noti nzima moja.
Sasa tunapiga kofi moja tu, tunahesabu kuanzia moja mpaka nne kuonesha kwamba hii noti sasa tumefika mwisho wake. Tujaribu kupiga noti nzima, inapigwaje? 1 2 3 4. Tena 1 2 3 4. Kwa ukihesabu, ukipiga kofi na ukihesabu mpaka 4, tunaamini kwamba utakuwa umepiga noti nzima moja, urefu wake ule umeupata. Na vivyo hivyo nusu noti yenyewe tunahitaji mapigo mawili ya robo noti na kwa tumeipata urefu wake. Tujaribu kupiga mapigo mawili, 1 2. Oh, usipige mara ya pili, unapiga tu mara moja. Alafu ile ya pili unahesabu tu kuonesha kwamba unapopiga kofi pigo la limeanza, na unapomaliza ile mbili maana yake urefu wa ile noti umeisha pia. Tujaribu kupiga tena nusu noti, 1 2. Sasa tuzipige hizi nusu noti angalau tatu. Tupige hiyo, tupige hapa na tupige hapa tena. Tujaribu 1 2 1 2 1 2. Asante sana. Wakati mwanzoni tulianza kupiga hii robo noti, naamini mtazamaji wangu umeipata vizuri. Sasa kilichopo ni hiki. Tuziweke kwenye mahusiano vizuri tuweze kuzielewa. Unapokuwa na noti nzima moja kwa namba ilivyo, maanake ni sawa na kwamba unazo hizi noti nusu noti mbili. Kwa hizi nusu noti mbili zikiungana ni sawa umepata noti nzima moja. Na ukiwa na nusu noti ni sawa na kwamba una hizi robo noti pia mbili. Kwa hizi robo noti mbili zikiungana umepata nusu noti moja. Na ndiyo maana tukasema kwamba unahitaji robo noti nne ziweze kukupatia noti nzima moja. Lakini sasa chini ya hizi robo noti kuna hiki ambacho tumekiita mwanzoni kwa jina kinaitwa kinane. Kinane. Sasa kwenye hii robo noti pia tunakuta vinane viwili, hapa viwili na hapa vitakuwepo viwili, vitakuwepo viwili. Kwa tukivichora hivi vinane vitaonekana kwa mfumo huu. Kwa hiyo unahitaji vinane viwili hivi kupata robo noti moja. Kwa lugha nyingine tunamaanisha kwamba kumbe muda unaotumika kupiga hii robo noti moja ndio huo huo unaohitajika kuweza kupiga hivi vinane viwili. Aha, sasa tajaribu kujifunza leo kupiga hivi vinane viwili ili twende vizuri na mwendo wetu ambao tunasema ni mkongosio. Labda tuchore kwa hapa chini ili uweze kuona na kufuatilia vizuri zaidi kwamba tukiwa na robo noti moja hii ni sawa na kwamba tunavyo vinane viwili. Tunavyo vinane viwili. Sasa tunapopiga makofi hapa tumepiga tukatamka moja, na hii moja thamani yake ni sawa sawa kabisa na hivi vinane viwili. Kumbe ni sawa tu na kugawanya hili neno katikati. Hapa tuna silabi ya mo na hapa tunayo ja. Kwa wakati wa kupiga hapa moja, unapiga mara moja ukitamka hii moja, lakini unapokuja hapa tutapiga hii moja kwenye mo tupige kofi na kwenye ja tupige kofi. Kwa hiyo tutakuwa tumepiga makofi mawili katika hili hili neno moja kwa muda ule ule ambao tumepiga hii noti moja, muda huo tutakuwa tumeutumia pia kupiga hivi vinane viwili. Taka tujaribu hiyo sasa kuweza kupiga moja moja. Kumbuka unavyotamka hapa ndivyo unavyopaswa kutamka kwenye upande wa hivi vinane. Moja moja moja. Tujaribu kuongea kwanza hiyo moja bila kupiga makofi. Jaribu moja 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 moja. Asante. Sasa tunapiga na makofi. Hapo utapiga kofi moja na hapo utapiga makofi mangapi? Mawili. Utapiga kofi kwenye mo na utapiga kofi kwenye ja. Naamini unafuatilia vizuri. Tupige wote makofi kwenye kinane na ile robonoti. Tuanze moja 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 moja. Asante. Mara nyingi tunapotumia hivi vinane huwa vina vibendera. Hiki kibendera kimekwenda nyuma hapa na hiki pia kiko hapa nyuma, lakini vinapofuatana viwili, ambacho watu nakifanya, niangalie kwa uzuri, hiki kibendera kilichotelemka huwa tunakinyoosha, kinanyooka namna hii.
Tunakinyoosha namna hii, kwa hiyo inaonekana kwa mtindo huu. Alafu kibendera cha kinane cha pili na chenyewe kilichokuja nyuma tunakiondoa, tunakiweka kuelekea kule na chenyewe kinanyooka. Kwa hiyo vinakuwa vimekutana kwa namna hiyo. Kwa hiyo hivi bado ni vinane vile vile viwili tulivyovipiga mwanzo, tunaweza tena kuvipiga sasa vikiwa kwenye muonekano huo. Moja moja, twende pamoja mtazamaji wangu. Moja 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 moja. Asante. Kwa tayari tumeweza kujifunza namna ya kupiga noti nzima, nusu noti, robo noti pamoja na kinane. Sasa natamani tuviweke kwa pamoja ili tuweze kuvipiga vizuri. Tutaanza kama tulivyoanza kipindi kilichopita ili tuweze kwenda kwa pamoja uweze kunifuata vizuri zaidi. Kipindi kilichopita tulianza na noti nzima na tulizichora noti nzima hizi sita. Kili ziko tano hapo sasa zimekuwa sita. Tulipiga sita hizi au ni saba? Asante. Okay, tuondoe hii tuwe nazo chache. Tuweze kupiga kwa kutumia namba 1 2 3 4, twende. 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Asante sana. Na tuliweka maneno hapa, unaweza kuweka maneno yoyote. Maneno yoyote. Sisi tulipenda kuweka neno napenda, napenda muziki. Sasa haya maneno kama ni wimbo unaimbwa, maana yake haya maumbo ambayo tumesema ni noti nzima tuliyoanza nayo yanawakilisha au yanakuambia kwamba hii ki iwe ndefu kiasi gani na iwe ndefu kiasi gani. Kwa sasa tunapiga kwa kutumia yale maneno uweze kuona nini tunachokifanya. Tupige noti nzima kwa kutumia maneno. Sasa tuanze na pe. Aha, wanafunzi wanafanya hii. Ni kweli inatusaidia kuweza kuhesabu kichwani kwamba niko sasa pigo la pili, la tatu, la nne na kuendelea. Lakini pia tumejifunza nusu noti ambayo tumesema yenyewe na mapigo tu mawili. Sasa tunaziongeza hapa nusu noti ili tuweze kuzipiga kwa pamoja na hizi noti nzima. Ngoja tuone namna hii. Asante. Tunaweza tukapiga kwa kutumia namba. Tumesema hii na mapigo manne, mapigo mawili, mapigo manne, mapigo mawili. Kwa hiyo ni noti mbili tu ziko hapo mpaka sasa, noti nzima na nusu noti. Tupige kwa kutumia namba, tuanze. 1
1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Asante. Sasa tutumia maneno. Maneno yetu hapa ili na itakuwa ni refu mapigo mangapi? Manne. Na hii pe itakuwa ndefu mapigo mangapi? Mawili. Namna hiyo. Tuanze kwa kutumia maneno. Asante. Kwa hiyo utagundua kwamba mwendo wetu umeanza kubadilika. Kuna sehemu tunawahi kidogo na kuna sehemu tunachelewa sana. Tulikwenda mpaka umbo lile la tatu ambalo ni robo noti, tuliongeze sasa hapa tuone jinsi ambavyo mwendo wetu utakuwa sasa. Tunaweza kupiga sasa kwa tukiwa tumeongeza na robo noti. Kwa tunazo noti tatu hapa sasa hivi, tunazo nusu noti, mapigo mawili, tuna robo noti pigo moja, lakini pia tunayo noti nzima ambayo ina mapigo manne. Tutumie namba, tuanze tena. 1 2. Tunatumia namba, tuanze.
1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4.
4. Vivyo hivyo sasa tunakwenda kwenye maneno, manake hii z itakuwa ina pigo moja, mu ina mapigo mangapi?
Mawili. Pe
Mawili.
Ki itakuwa na mapigo mangapi?
Manne.
Manne. Sasa tujaribu kwa kutumia maneno. Tuanze.
Na, pe, da, mu, zi, ki.
Aha, tena turudie kwa sababu ya bushu yanga yanga. Tuanze na maneno.
Na, pe, da, mu, zi, ki.
Asante sana. Sasa tunaongeza ile noti ya kinane ambayo tumesema yenyewe zinaweza kuungana namna hii. Tutaongeza hapa hapa, tuunganishe, nafikiri hii itatusaidia na hii tuweke kitu kama hiki. Kwa hiyo hapa tayari tunavyo vinane viwili vinavyofuatana ambavyo tutapiga makofi. Kina hapa hii tuifanye kuwa ni pigo moja sasa. Asante. Tunaweza tukapiga sasa kwa kutumia namba. Tuanze na msikilizaji afuate. Kumbuka hapa tulisema ni mo na hii inakuwa nini? Ja. Tunaweza kuanza kwa kutumia namba 1 1 1 2 1 1 1 2 3 4.
Moja, mbili, moja,
Tena
moja, moja, mbili, moja, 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 mbili, tatu, nne.
utagundua mwendo wetu unaendelea kubadilika kadri tunavyoongeza mapigo marefu na mafupi katika mkongosio wetu. Tunaweza tukatumia maneno sasa. Na napenda muziki kwa kutumia makofi na maneno. Twende.
Na, pe,
Aha, ni 1 1 2. Kwa hiyo inakuwa ni na pe. Ha, asante. Twende tuanze sasa. Napenda
na, pe, da,
muziki. Tena na
na, pe,
muziki. Asante sana. Kwa hiyo haya maumbo utagundua hiyo ndiyo kazi yake, yanajaribu kutuelewesha ni wapi tuwahi, ni wapi tukimbie, ni wapi tuchelewe, ni namna gani tuweze kuvuta hadi wimbo unakuwa umekamilika. Na huu ndio tusema kwamba unaitwa mkongosio rhythm. Na mimi endelea kutufuatilia mtazamaji, tukifanya haya mazoezi kwa pamoja. Karibu sana ili tuweze kukamilisha sehemu nyingine tena ya leo. Naamini leo utagundua vitu vingi na kuweza kuona hata sehemu ambazo wewe unakosea unapokuwa unaimba. Sasa nataka tuangalie kupitia hiyo rhythm wimbo namba 202. Kama unatumia kitabu kikubwa, kama unatumia kidogo, sikumbuki ni ngapi, nafikiri ni 56. Lakini kwa sababu tunaangalia maumbo, natamani uwe na kitabu kikubwa kama nilivyokuomba tangu tulipoanza pale mwanzoni. Wimbo ule walio kifoni, unaweza tukauimba kama una kitabu chako hapo, unaweza kuwa unafuatilia sasa kwenye kile kitabu. Kumbuka kuna mistari mitano pale juu imechorwa namna hii, na kunakuwa na umbo la namna hiyo linachorwa pia hapo, na chini yake kunakuwa na mistari mingine tena mitano ambayo imechorwa na yenyewe na umbo jingine tofauti. Linaonekana namna hiyo. Sasa hili la juu nasema ni sauti za juu, ili umbo la chini ni kwa ajili ya sauti za chini. Jina lake tunasema ni G clef na huku ni F clef. Kitu kikubwa au cha maana sana kwamba sauti za juu, sauti za chini. Hivi ni vitambulisho tu kutuonesha tuko juu na huku tuko chini. Sasa noti yoyote mojawapo katika hii yaweza kuwa kwenye nafasi au kwenye mstari. Hii mistari na nafasi vyote vina majina. Kwa leo hatutaangalia majina yake, lakini kwamba utagundua tu hii noti niliyoichora hapa iko kwenye nafasi, tunaangalia nafasi hii na huu mkia wake unakwenda huku juu, na hii noti niliyoichora hapa iko kwenye mstari huu wa pili kutokea hapa chini na mkia wake unakwenda huku chini. Lakini pia noti nyingine yaweza kuwa hapa labda kwenye nafasi au kwenye mstari, tunatoa kama mfano, na noti nyingine inafuata kwa chini. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunayo sauti ya kwanza hapa, tunayo sauti ya pili, tunayo sauti ya tatu na tunayo sauti ya nne. Kwa hiyo tunazo sauti zote nne hapa tayari, na zinapoimba zitakwenda mpaka mwisho. Kila mmoja ameimba kwenye kipande chake, japo kitabu nadhani unachokitumia yawezekana kimechora kwa namna hii. Narudia kidogo hapa uweze kuona hizi sauti ya kwanza na hii ya pili Wawezekana ameweka tu mstari mmoja ambao unaziunganisha. Kwa wala usipate tabu. Yawezekana kila noti ikajitegemea au zikawa zimeunganishwa kwa namna hiyo. Vivyo hivyo kwa sauti ya tatu na ya nne kama ziko hapa, yawezekana zina pia mkia mmoja tu ambao umeweza kuziunganisha zote mbili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hii ni ya kwanza, ya pili tunayo sauti ya tatu na tunayo sauti ya nne. Kwa hiyo tunaweza sasa kufuatilia kwenye kitabu chetu tunapokuwa tunaimba. Unachagua tu sauti mojawapo yote. Wimbo walio kifoni nenda waponye. Wimbo ule unaanza na noti ipi? Kama unafuatilia kwenye kitabu chako, kwa sauti ya kwanza wanaanza na noti gani? Tumejifunza yale maumbo, ni robo noti, ni nusu noti, ni nini. Natamani nisikie sasa ukiniambia wimbo wetu wa 202 unaanza na nini?
Robo noti.
Na
Unaanza na robo noti.
unaanza na robo noti kwa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, wote wanaimba robo noti, si ndio? Wanapomaliza hiyo robo noti, noti inayofuata ni ipi? Kinane. Kama utakumbuka yale maumbo ambayo tumeyachora, asante. Inafuata noti. Kwa hiyo inayoanza kabisa ni hii. Sauti ya kwanza wanaimba hiyo hiyo, ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini noti zitakazofuata utagundua kwamba ni hivi vinane kwenye wimbo namba 202. Noti itakayofuata baada ya hapo tena utaona vinane vinne vinafuatana baada ya ile robo noti ya kwanza. Baada ya vile vinane vinne inakuja tena robo noti, inakuja robo noti. Kwa sasa tumeshajifunza kupiga makofi hivi vinane na robo noti. Nataka tuimbe wimbo huo huku tukipiga makofi, ukifuatisha kwenye kitabu chako. Kwa hiyo utaimba kabisa walio. Unapokuwa unaimba unakuwa unapiga makofi na unafuatisha kwa kuziona zile noti kwamba ni wapi ninawahi, ni wapi ninachelewa. Naamini tutakuwa tumeelewana. Angalia kwenye kitabu, sehemu ya pigo moja upige pigo moja, sehemu ya nusu pigo ambavyo ni hivyo vinane vinafuatana vitatusaidia viwili kwa wakati mmoja, pia unapiga moja, tulikuwa tunapiga hivyo unafuatisha, lakini kwa kuimba hiyo itatusaidia. Tuanze walio, tuanze kwa kuimba na makofi huku ukiangalia noti zako mpaka mwisho wa wimbo utakapofikia. Tuanze
Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni.
Asante. Hapo kwenye ni, kwenye shimoni hapo, hiyo ni. Hebu niangalie, tuangalie hapo ni noti gani iko hapo?
Nusu noti, nusu noti.
Naam. Ehe, ukiangalia vizuri kitabu chako utagundua pale walio shimoni inapokuwa ni noti iliyopo ni hii ambayo ni nusu noti ambayo tumesema ni mapigo mangapi? Mawili. Ndio maana hapo tumevuta ukilinganisha na sehemu kule mwanzo tulikoanzia. Tuanze tena walio kifoni, tujaribu
Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni. Wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe.
Asante. Unaona hiyo she pia na mapigo mangapi? Mawili. Ndio maana tumeweza kuvuta hivyo ili mapigo yale mawili yaishe, ndipo tuendelee kuimba.
Mawili.
Sasa nikusaidie kitu kimoja. Kwenye huo wimbo kule chini kabisa, Mwokozi yupo huwangojea. Angalia kwenye kitabu chako vizuri, Mwokozi yupo, yupo au yuko? Wameandikaje kwenye kitabu? Yupo. Ah, yuko. Asante. Sasa kwenye kitabu, kwenye ule mstari wa mwisho kabisa, Mwokozi yuko huwangojea, inaanza noti gani? Angalia hapo. Inaanza robo noti. Asante, inaanza robo noti, tuiweke. Alafu inafuatia nini?
8, viwili,
Kinane vingapi? Viwili. Asante. Alafu
vinane viwili.
vinane tena viwili. Mzee Bushu, unaviona hivyo vinane hapo? Asante. Naamini mtazamaji wangu pia anaviona. Alafu inafuatia nini?
Robo noti,
Robo noti. Alafu robo noti mbili zinafuatana hapa.
robo noti,
Alafu vinane vingapi?
vinane viwili, viwili,
Viwili tena vinafuatana. Baada ya hapo nusu noti ambayo ni mapigo mawili.
nusu noti,
Asante. Sasa tutapiga hapo mapigo jinsi yalivyofuatana hapo kwa kutumia namba.
Alafu tutamwambia mtazamaji wetu nini kinafuata mara baada ya hapo. Tutaanza kwa kutumia namba. Unaweza tukapiga kwa kuangalia mtazamaji, kama una kitabu fuatisha hapa kwenye ubao, na kama una kitabu pia unaweza ukafuatisha kwenye kitabu chako. Tuanze moja kwa kupiga makofi. Kumbuka hii ni mapigo mangapi? Moja. Hapa ni nusu pigo, nusu pigo, ambapo yakiungana inakuwa pia ni pigo moja. Na hii ya mwisho ni mapigo mangapi?
Mawili.
Mawili. Asante, tujaribu kupiga moja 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 moja, mbili.
Moja, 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 mbili.
Tena moja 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 moja, mbili.
Moja, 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 mbili.
Asante. Hivyo ndivyo tunavyopiga makofi. Huo tumeweka ule mstari wa mwisho. Tunapumzika kidogo, afu tunarudi kuendelea na namna ya kuimba na ambavyo huwa tunaimba huo wimbo Walio Kifoni, na hasa upande huo wa mwisho kabisa pale. Asante, karibu tena. Tunaendelea na pale tulipokuwa tumeishia. Tulikuwa tunaangalia wimbo namba 202 kwa kutumia vitabu vikubwa, Walio Kifoni, Nenda Uwaponye. Tumepiga makofi jinsi wimbo unavyokwenda, na nitamani tuangalie pale mwishoni jinsi ambavyo huwa tunaimba, uweze kuniambia kama tunapatia au tunakosea kwa kufuata haya maumbo yanayotuelekeza muda, namna ya kwenda nao. Na tulipiga makofi hivi kwamba pale mwishoni kabisa Mwokozi yupo wangojea. Labda sasa tuyaweke yale maneno. Hii noti ya kwanza tulisema pale mwishoni Mwokozi, fikiri umepaona kwenye kitabu chako. Hii noti ya kwanza inakuwa na neno gani hapa? Ni neno au ni silabi? Okay, muo. Inayofuata ko, inakuja z, alafu u, alafu ko hapa hu, wa, ngo, j, a.
Ko, Z, U, Ko, Hu, Wa, Ngo, J, A.
Aha. Sasa tunaweza tukapiga makofi. Okay, tuanze na namba tena ili mtazamaji aweze kufuata kwa uzuri. Moja, moja, tuanze.
Moja, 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 mbili.
Aha, asante. Sasa tunakwenda kwa kutumia maneno, lakini sio kuimba. Tunatumia maneno Mwokozi. Aha, tuanze.
Mwokozi yuko hu wa ngojea.
Aha, ni ndefu. Mapigo mangapi?
Mawili.
Mawili. Tena Mwokozi.
Mwokozi yuko hu wa ngojea.
Asante. Sasa tunajaribu kuimba. Tunajaribu kuimba sasa. Mwokozi, tuimbe kwa kufuata hizo noti, tuimbe.
Mwokozi yuko huwa ngojea.
Aha, na makofi, twende na makofi na kuimba, tuanze
Mwokozi yuko huwa ngojea.
tena.
Mwokozi yuko huwa ngojea.
Lakini utagundua kwamba makanisa mengi ambayo nimetembelea ambayo huwa tunaimba tofauti. Hapo huwa tunaimba Mwokozi yu. Kwenye yu hapa ndipo tunapovuta. Lakini kwa kweli rhythm, mwendo wetu unatuambia hapana, hapa unapaswa kupitiliza. Mwokozi yuko hu. Sasa tunaimba Mwokozi yu. Alafu tunakuja kufanya hii noti inayofuata na hii hapa ndipo zinaungana, tunaondoa hii hapa Mwokozi yu. Lakini kwa kweli tunapaswa kuimba Mwokozi yuko huwa ngojea. Kwa hivyo ndivyo rhythm au maumbo kazi yake yanavyotusaidia tunapokuwa tunaimba, kwamba anatuambia ni wapi tuwahi, ni wapi tuchelewe. Kwa kama huo unaimba Mwokozi yu, unavuta pale kwenye yu, maana yake unakosea. Sivyo, sio nia ya mtunzi au sio kusudio la mtunzi kwamba tuweze kuimba hapo kwa kupavuta, lakini baadaye tunakuja kupaswa kuvuta, na hata sio kuvuta kwa kweli kwenye huu. Tujaribu sasa kuimba Ila ambayo huwa tunakosea alafu turekebishe kwa pamoja na makofi tujaribu. Tunaimba ya kwanza hii jinsi ambavyo huwa tunaimba kule kanisani, na baada hapo tutarekebisha kama ambavyo umejifunza. Tuanze Mwokozi. Sasa upige na makofi, tuende pamoja, tusaidie.
Mwokozi yu,
Aha, tena tupitilize.
Mwokozi yuko huwangojea.
Sasa utagundua tunakuwa tumeharibu kabisa kila ambacho mtunzi amekikusudia hapa. Mtunzi amekusudia nini? Tuimbe
Mwokozi yuko huwangojea.
tena.
Mwokozi yuko huwangojea.
Sasa hapa tumeangalia namna ambavyo rhythm, mkongosio unaweza ukapatiwa au ukafanya nini, ukakosewa.
Ukakosewa.
Sehemu ulipoambiwa nenda haraka, wewe ukaamua kwenda taratibu. Sehemu ulipoambiwa vuta, wewe ukaamua usivute. Kwa ili twende sawa, ni vyema kujifunza haya maumbo na thamani zake ili tuweze kuimba nyimbo kama zilivyokusudiwa, tusiweze kusikosea. Lakini pia nikuambie uangalie kwenye kitabu chako wimbo huo huo Walio Kifoni. Angalia sasa noti ya kwanza kabisa, wimbo unapoanza unaanza na silabi inayosema wa, si ndio? Alafu inafuatia li, inakwenda o, alafu ki.
Li, O, Ki.
Sasa nataka tuanzie hapo kwenye ki hapo. Hiyo ki iko kwenye mstari au kwenye nafasi? Tunaangalia sauti ya kwanza ambayo tumesema ni kwenye ile mistari ya juu yenye G clef, mistari ile mitano ya juu kabisa na ile noti ya juu pia. Angalia kwenye ki, neno kifoni pale mwanzo, sauti ya kwanza wale walio juu. Je, noti yao ya ki iko kwenye mstari au kwenye nafasi?
Ipo kwenye nafasi.
Na?
Kwenye nafasi.
Kwenye nafasi. Aha. Alafu ile noti ya pili inayofuatia 4 iko kwenye mstari, kwenye nafasi?
Kwenye nafasi.
Kwenye nafasi. Ni iko kwenye nafasi au mstari?
Kwenye nafasi.
Kwenye nafasi pia. Asante sana. Kwa hilo neno kifoni utagundua kwamba noti zake zote kwa sauti ya kwanza, sauti kiongozi, noti zake zote ziko kwenye nini? Kwenye nafasi. Na ni nafasi tofauti tofauti au nafasi ile ile?
Nafasi ile ile.
Naam?
Nafasi
Nafasi ile ile. Hasa kama nafasi ile ile, tunapaswa kuimbaje hapo kwenye neno kifoni? Angalia watu tunaimbaje? Walio kifoni. Unaona 4 inapandishwa juu, si ndio? Lakini hapa ametuambia kwamba sauti kwenye nafasi zinyooke, ziko kwenye nafasi zote. Kwa hiyo tunapaswa kuimbaje hapa?
Walio kifoni.
Tena
walio kifoni.
Na sisi watu tunaimbaje?
Walio kifoni.
Aha. Kwa hapo tunakuwa tumebadilisha. Tunakuwa tumebadili nini? Kwa ukweli rhythm kwa maana ya mapigo bado yako vile vile jinsi yanavyoenda, lakini melody kwa ambako ni kupanda na kushuka kwa sauti tumebadili. Si kusudi la mtunzi kwamba ile 4 ipande, ndio maana ameweka imelingana na ki pamoja na ni. Kwa hiyo tuimbe walio kifoni na sio walio kifoni. Kwa ukiimba hivyo unakuwa umekosea kitu gani? Melodia. Unakuwa umeharibu melodia, japo mwendo bado uko vile vile kwa maana ya rhythm. Na kule chini vile ambavyo tunaimba Mwokozi yuko, huwa tunakosea Mwokozi yuko huwa ngojea, na sisi tunapaswa kuimba Mwokozi yuko huwa ngojea. Kwa kule chini tunachokikosea ni rhythm, hata kama melodia bado iko vile vile haijaharibika. Ni kweli sehemu ya kupanda tumepanda, lakini sehemu tulipopaswa kuwahi sisi tulifanya nini? Tulichelewa. Na tulipopaswa kuchelewa tukafanya nini? Tukawahi. Kwa hiyo kwenye nyimbo mara nyingi tunakuwa ama na makosa ya rhythm kwa maana ya kuwahi sehemu ambayo tunapaswa kuchelewa, au tunachelewa sehemu tunapaswa kuwahi. Lakini pia tunakuwa na makosa ya nini? Ya melody. Sehemu tunapaswa kupanda sisi tunashuka, au sehemu tunapaswa kushuka sisi tunafanya nini? Tunapanda. Au sehemu tunapaswa kunyooka tunaamua kushuka na kupanda. Kwa hayo ndiyo makosa yanayoweza kutokea Kwenye melody pamoja na kwenye mkongosio ambao tumejaribu kupitia hapa sasa hivi na jinsi inavyoweza kufanya kazi. Kwa nyuma ya muziki, mkongosio ni wa muhimu sana uweze kufuata. Nyuma ya muziki, melodia inavyopanda na kushuka ni muhimu sana kufuata. Ukiharibu unakuwa umetunga wimbo mwingine, sio ule mtunzi aliyoukusudia. Tuangalie tena nyimbo nyingine mbili ambazo nataka tuzielewe pia, ambavyo huwa tunapatia na kuzikosea sehemu hizo mbili za melodia pamoja na mkongosio. Tuanze na wimbo namba 300, tuanze namba 82, vitabu vikubwa tunatumia zaidi hapa. Lakini kama kitabu kidogo pia unaweza ukaangalia wimbo unaimbwa Tarumbeta ya Mwana. Tarumbeta ya Mwana. Mtazamaji wangu na msikilizaji, najua unaweza kuimba wimbo Tarumbeta ya Mwana. Hebu jaribu kuimba hapo ulipo. Tarumbeta ya Mwana unaimbaje? Vile ambavyo wewe unauimba kawaida kabisa kanisani. Imba. Asante, tunaimba tu kipande hicho kidogo cha mwanzo hapo. Lakini pia hebu jaribu kuimba wimbo Kazi Yangu Ikiisha Nami Nikiokoka. Kazi yangu, nafikiri wewe unaufahamu, jaribu pia kuimba. Okay. Sawa, tunaimba tu kipande kidogo. Imba tena Tarumbeta ya Mwana. Jaribu Kazi Yangu Ikiisha. Asante. Swali langu kwako ni kwamba je, hizi nyimbo ni nyimbo mbili tofauti au ni wimbo mmoja lakini maneno tofauti, au ni zinafanana, ni nyimbo mbili lakini zinafanana? Nisaidie kupata majibu katika hizo nyimbo mbili, Tarumbeta ya Mwana pamoja na Kazi Yangu Ikiisha. Sasa tuimbe hapa sasa pamoja Tarumbeta ya Mwana itakapolia. Tarumbeta, jaribu kuimba pamoja.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka.
Asante. Twende kwenye nafikiri umeangalia mtiririko wa mapigo jinsi ulivyo kwa maana ya rhythm. Ngoja jaribu kuchora hapa kidogo noti zilizotumika sehemu hiyo ya mwanzo ambayo tumeweza kuimba ya wimbo wa Tarumbeta ya Mwana itakapolia mara. Wimbo huo umeandikwa kwa kuanza na noti namna hii, alafu inafuatia nyingine hapa, lakini ina kamkato na hii hapa ya mwanzo ina kidoti. Tutaendelea kujifunza hivi vitu vyote, tutaweza kuvifahamu kwa nini ina kidoti na kwa nini nyingine imekatwa mara mbili hivyo. Lakini hizi ndizo noti zilizotumika kwenye huu wimbo wa Tarumbeta ya Mwana itakapolia mara. Jaribu kuimba sasa, naimbaje?
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka.
Asante. Sasa fungua ule wimbo mwingine, Kazi Yangu Ikiisha. Vitabu vikubwa ni namba 365 kama unatumia kitabu kikubwa, na hasa ndicho unachotaka ukitumie. Kawaida huwa tunaimbaje? Kazi yangu, na mimi wengi wanaimba hivyo, huenda uliimba hivyo mwanzo nilipokuambia pia uimbe. Tuimbe kazi yangu kama ambavyo watu tunaimba. Unaimbikaje? Kazi yangu ikiisha nami
nikiokoka.
Utagundua kabisa unafanana tarumbeta ya mwana, si ndio? Tuimbe tarumbeta ya mwana inakuwaje?
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara,
Kazi yangu
kazi yangu ikiisha nami nikiokoka.
Lakini ukiangalia kwenye kitabu chako noti zilizotumika kuandika kazi yangu ikiisha ni tofauti kabisa. Tunaanza na nini kwenye kazi yangu? Nisomee hapo, inaanza nini?
Vinane
Vinane viwili, alafu
robo noti,
robo noti, alafu vinane viwili, alafu inafuata nini tena?
vinane Vinane vinne.
Vinane tena viwili tena au vinne kabisa.
Vinne.
Okay, asante. Hivi viwili
Vimeungana vinne.
Aha, vimeungana vyote vinne. Tumeanza na vinane viwili, ikaja robo noti, alafu ikaja vinane viwili,
Alafu vinane vinne.
Vikaja vinane vinne. Asante. Kwa hapa akaunganisha moja kwa moja mpaka mwisho, si ndio?
Aha, sawa. Mtazamaji na msikilizaji, tutaendelea kujifunza vitu na utavifahamu vyote. Inawezekana una maswali. Sasa utagundua kwamba tarumbeta ya mwana itakapolia mara unaonekana kwa namna hii, wakati kazi yangu wenyewe unaonekana umeandikwa kwa namna hii, ambapo hii miendo ni tofauti kabisa wala haifanani. Lakini mara nyingi huenda kwa kutojua au kuichanganya, huwa tunatumia sauti au mwendo au noti za wimbo wa tarumbeta huu wa kwanza, huwa ndio tunatumia kuimba wimbo wa nini? Wa kazi yangu ikiisha. Sasa kazi yangu ikiisha unapaswa kuimbikaje? Kama ni kupiga makofi, utaona utapiga hapo moja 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 moja, na sio kama ule wa tarumbeta moja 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 moja. Mwendo wake unakwenda kwa namna hiyo. Sasa kazi yangu uko tofauti, wenyewe unapaswa imbikeje? Tujaribu kazi yangu. Mnaweza kusoma hapo kwenye kitabu chako 365. Kazi yangu ikiisha, tujaribu kuimba kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Tuimbe kipande hicho, tuanze. Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka.
Okoka.
Tena, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka.
Okoka.
Tarumbeta unaimbikaje?
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, kazi
Kazi yangu, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka.
nami nikiokoka.
Lakini sisi huwa tunaimba zote zinafanana, si ndio?
Ndio.
Tarumbeta unaimbikaje?
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara,
Na kazi yangu huwa tunauimbaje?
kazi yangu ikiisha nami nikiokoka.
Wakati unapaswa kuimbikaje?
Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka.
Kwa utagundua kwamba wimbo huu wa tarumbeta tunaupatia vizuri, lakini napokuja kwenye wimbo wa kazi yangu ikiisha tunakosea vyote. Rhythm kwa maana ya maumbo yanavyotuambia tuwai na kuchelewa tunakosea, lakini pia kupanda na kushuka kwa sauti pia tunafanya nini? Tunakosea, ambayo ndio ile melody tuliyokuwa tumesema mwanzo. Kwa vyote hivi vinahitaji kufuatiliwa vizuri ili tuweze kuimba vizuri katika ibada zetu na ibada iweze kwenda vizuri kama ilivyopangiliwa. Kwa kweli tunapokosea melodia, tunapokosea hiyo rhythm, kongosio, maana yake ni kama tunatunga nyimbo mpya. Na sasa unaweza ukajiuliza, hivi ilikuwaje tukaimba hivyo kama kweli imeandikwa hivyo unavyotuelekeza? Hata mimi sijui. Kama fungu linavyosema wale wanawali wote walilala na wote waliamka, huu ni wakati wa kuamka. Hatuna sababu ya kujiuliza nani alituletea usingizi tukalala wote. Faida yetu ni kwamba sasa tunaweza kuamka kwa sababu elimu ipo, ili tuweze kuimba jinsi ambavyo inatakiwa na ibada zetu ziweze kwenda kwa mpangilio mzuri. Kipindi hiki ambacho ni cha pili tumeangalia maneno haya makubwa mawili, melodia kwa maana ya gani, lakini pia na rhythm kwa maana ya mkongosio, jinsi ambavyo unaweza ukakosea kwenye melody au ukakosea kwenye rhythm. Na kipindi kilichopita tuliyaunganisha yote matatu, melody, harmony pamoja na rhythm na jinsi yanavyofanya kazi. Tukasema harmony ni zile sauti zinazoongezeka, sauti ya pili, ya tatu na ya nne. Na utagundua nyimbo zetu karibu zote kwenye kitabu zina sauti zote ngapi? Nne. Na kwa ukweli kama ambavyo Biblia inasema kwamba mambo yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu, kama tumeandikiwa sauti nne na sisi tunaamua kuimba sauti moja, maana yake kuna mapungufu. Lakini wakati mwingine tunaimba sauti ya kwanza ndiyo sawa, sauti ya pili tunaamua kutengeneza ya kwetu, tunakuwa tumekwenda tena kwenye makosa yale yale ya kwamba pale tulipoambiwa tupandishe sisi tunafanya nini? Tunashusha, au tulipoambiwa kushusha sisi tunapandisha. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo jema kama tungeweza kufuatisha kadiri jinsi ilivyo na tusitunge nyimbo nyingine katika ibada. Hebu fikiria ambavyo tungeamua kutunga hata Biblia nyingine.
Tumeambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sisi tunaondoa hata neno moja tu, afu unaamua kulisema tena lile fungu. Hapo mwanzo Mungu hakuumba mbingu na nchi. Nakaribia kufanana hivi eh? Lakini utakuwa umeharibu kabisa kile ambacho kimekusudiwa. Hicho kitu kinatokea kwenye nyimbo. Kile kilichokusudiwa mara nyingi tunakiharibu. Na wakati mwingine ukweli ni kwamba madarasa yetu yataendelea kwa kubadili huo mwendo, kwa kubadili hiyo sauti kupanda na kushuka, wakati mwingine hata maana ya wimbo huwa inabadilika pia. Muziki ni lugha kama zilivyo lugha nyingine kabisa. Labda nikuonjeshe tu kitu kidogo hapo uweze kutanipata. Ngoja nikuonjeshe kitu kimoja hapa kwenye mkongosio. Tutumie neno hili hapa, huwa nalipenda, ni neno zuri la Kiswahili. Linasomekaje hili kama unaweza kuliona kwa haraka? Naam?
Barabara.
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 Asante Bushu. Linasomekaje Bushu? Sema tena.
Barabara.
Barabara. Aha, sasa ni kwa nini sasa tukubaliane ni barabara au ni barabara?
Barabara.
Eh? Barabara.
Hata vyote.
Okay. Swali zuri ni hili. Ni nini kinachofanya au tunafanyaje? Mtu anaweza kaniambia unajua barabara ni njia, afu barabara ni sawa na kusema sawa sawa. Ni kweli. Sasa hiyo sio swali langu. Swali langu ni kwamba unaposema barabara ni nini kinachotokea kwenye utamshi wako, na unaposema barabara au kusema barabara ni nini kinatofautisha kwenye matamshi? Sio maana, maana ni kweli kama nataka kumaanisha njia tusema barabara. Sawa sawa tusema barabara. Lakini ni nini kinachotokea mdomoni kwangu, kwenye meno, kwenye ulimi au kwenye utamshi mpaka inasikika barabara au inasikika barabara?
Barabara.
Aha, huenda umewahi kujiuliza hilo mtazamaji wangu, sikiliza maelezo kwa urahisi ni hivi. Ni vile tu unavyoweka nguvu na kupunguza nguvu kwenye hizi silabi. Tujaribu kuweka nguvu kwenye BA, BA hapa, BA, BA. Alafu kwenye RA tuweke udhaifu, tusitamke kwa nguvu. Hebu jaribu nikifanya hivi unatamka, si ndio? Sawa Bushu? Kwa nguvu kabisa, alafu nikifanya hivi unakwenda taratibu. Jaribu.
Ba.
Ba. Ra.
Ba.
Ba.
Ba, ra,
Aha, okay. Kumbe ukiweka nguvu kwenye BA, BA, hii neno inakuwa ni nini? Barabara. Hebu tujaribu kugeuza sasa kwenye RA ndipo tuweke nini? Nguvu. Sasa nikifanya hivi kwenda taratibu, si ndio? Alafu tunakwenda kwa nguvu, tujaribu.
Ba.
ba, ra, ba, ra,
Ra. Ba. Ra.
Aha, asante. Jaribu tena.
Ba.
ba, ra, ra.
Ra. Ba. Ra.
Aha. Kwa hiyo ni wapi unaweka nguvu inaweza kubadilisha maana. Ninaelewa kwamba tumesogea mbele kidogo, lakini nataka kumaanisha ni kwamba wakati mwingine tunapokuwa tunaimba na kubadilisha rhythm, kubadilisha mapigo, palipokusudiwa liwe ni pigo refu wewe unaweka fupi, palipokusudiwa fupi wewe unaweka refu, au unaamua kufanya vyovyote vile, kuna uwezekano hata, nimetumia neno gani? Hata, kuna uwezekano hata maana kufanya nini? Kubadilika, kwa maana ya ile maana ya wimbo unaoitaka kwenye maneno. Lakini kwa upande wa muziki unakuwa umebadilisha kabisa muziki, sio uliokusudiwa, wewe unakuwa umeimba muziki mwingine. Kwa hiyo jambo jema ni hili, nyuma ya muziki tumeona kuna melodia imekupasa kuimba jinsi inavyotakiwa. Sehemu inapopanda ipande, sehemu inaposhuka ishuke. Lakini pia kwenye harmony ni kitu kile kile, kwamba sauti zile nyingine jinsi zilivyokusudiwa kwamba zipande na kushuka pia ziende kwa namna hiyo hiyo. Inapokuja kwenye upande wa mkongosio, basi pia yale maumbo jinsi yalivyokusudiwa kwamba wapi yanatuambia tuwahi, wapi yanatuambia tuchelewe, tusibadilishe ili kuweza kupata kile kile kitu ambacho kimeweza kukusudiwa. Tunapofikia mwisho wa kipindi hiki cha leo, nikukaribishe tena kwenye kipindi kingine ambacho kitafuata wakati mwingine. Umekuwa nami Mwalimu Heri Chikoba Kaare pamoja na wanafunzi walioko hapa pamoja nami, tuweze kuwatambua tena. Nikianza na rafiki yangu pale mwanzo anaitwa Sumwa. Lile la kwanza nani bwana?
Lile la kwanza ni Mika.
Mika.
Mika Sumwa, karibu sana.
Ndio, asante.
Asante kwa ushiriki wako. Pia tunaye Susan Magesa, nyoosha mkono ufahamike. Asante kwa kushiriki vizuri Susan Magesa. Tunaye rafiki karibu sana Semba, jina maarufu sana ile. Mzee Bushu Yanga Yanga, karibu sana na asante kwa kushiriki kwenye kipindi hiki cha Nyuma ya Muziki. Ni mambo gani yanakuwepo tunapoandaa muziki na sio kwenda holela. Rafiki yangu Alani, nyoosha mkono pia ufahamike. Asante kwa kushiriki kwako kwenye kipindi hiki cha Nyuma ya Muziki. Karibu tuendelee kujifunza ni nini hasa tunakifanya nyuma ya muziki. Tunapoimba tu pale kanisani, unaona unasikia wimbo unapendeza, ujue kwamba huku nyuma kuna mtu amekaa, ametafakari, amefanya mahesabu. Melody iende namna gani, rhythm, yale maumbo yajipange namna gani, lakini pia na harmony, sauti ya pili, ya tatu na ya nne ziende kwa namna ipi. Najua katika kwaya nyingi hata mimi nilifanya hivyo. Wakati mwingine nakuwa na ile sauti kiongozi nimeitunga vizuri, ndiyo. Wakati mwingine nilikuwa nairekodi ili nisisahau, sababu sina namna ya kuitengeneza, ya kuiandika niikumbuke. Na ninapofika kwenye kwaya nafundisha ile sauti kiongozi, alafu ninawaambia wale wanakuwa sauti ya pili na ya tatu waongeze sauti zao. Lakini kwa masomo haya tutajifunza kwamba nyuma ya muziki, mwalimu mtunzi ulipaswa ufanye hii kazi yote ili iweze kufika kwa wasikilizaji au waimbaji kwa uzuri zaidi. Asante na karibu tena kwa kipindi kinachofuata, Nyuma ya Muziki.